Welcome to Liza Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. So on this channel tunajifunza kuhusu personal growth kwenye different aspects. Leo nitashare na wewe kuhusu how to deal with grief baada ya kufiwa. Unaweza kuwa umefiwa na mzazi, unaweza kufiwa na mtu yoyote. Lakini mimi leo nitashare how nilideal na grief baada ya kumpoteza baba yangu. Kwa nini nataka kushare hii story? Ni kwa sababu naona kuna watu wengi ambao wanapitia the same thing ambayo mimi nilipitia au mpaka sasa hivi napitia, na nadhani kuna kitu cha kujifunza. Sawa? Nitatoa the whole story, what happened, who was my father, who was my father to me, and ilivyotokea and how I dealt with it. Why do I want to give that whole story? Kwa sababu I feel like itakuwa ni njema nikifanya hivyo. I'm convinced itakuwa ni njema nikifanya hivyo. And so I think this itakuwa ni a little bit long, so ninaweza nikapost kwenye part 1 and part 2. Okay, let's dive in. So kama hauja subscribe, please do. Thank you. Okay. So babangu alifariki tarehe 23 mwezi wa 3 2015. So sasa tunaelekea bado wiki kadhaa hapa tuwe miaka 9 kamili. Ilikuwa Jumatatu, ilikuwa ni asubuhi saa 3. So how his death happened. Nilikuwa nimemaliza kidato cha 4. Sawa? Matokeo yametoka, he was very proud, like, naona kuna A, kuna B, kuna B plus. He was very proud. So mimi kwa sababu nilikuwa nataka niende nikasome HGL. Kwa hiyo kuna history, kuna geography. Kwa ule muda ambao niko nyumbani, I said what? Nataka niwe nasoma mwenyewe nyumbani. Na I wanted him to see that kuna effort nafanya ya kujisomea mwenyewe. You know, sitaki tuition, sitaki nini, lakini nasoma mwenyewe kwa sababu pale ndani yeye alijiendelezaga, so alisomaga HGK. Yeah, so mimi nataka HGL, kuna geography, kuna history. Nikasema baba, I want to study history and geography, kuna changes zozote kwenye syllabus? Yeye akauliza wenzake, wenzake wakamwambia like no, hakuna changes zozote za kwenye syllabus. So I was using his pamphlet to study history. Nakumbuka that day nilikuwa nasoma history 2, ilikuwa ndo Jumatatu. So nimeamka early in the morning, nikafanya usafi, wadogo zangu wameenda shule and I was mimi, mama na baba. Baba akatoka, kabakia mama bado amelala, mimi nikaa niko mezani nasoma. Babangu akarudi, baadaye akaongea na mama akaondoka. Mimi nilikuwa natamani sana that day aje anione like kwamba she's studying, she's serious, you know. Sasa mimi kwa napenda sana kumfanya babangu awe proud of me. Yeah. I loved it. Okay, tuachane na hiyo. So dakika sio nyingi sana. Sio nyingi sana. Simu ya mama ikawa inaita, mama alikuwa ashaamka yuko nje. Akarudi, akaambia simu imeita hujaisikia, na mimi kweli sikuisikia. I was like no. So akapigiwa tena kwamba njoo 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 huku kwa bibi yangu mzaa baba. Mama alivyoambiwa hivyo akahisi bibi amefariki, kwa sababu at that time bibi yangu mzaa baba alikuwa ni ana dozi ya sindano, na baba alikuwa anapitia kwa mama yake kwanza afu ndo aende kwenye ofisi yake. Kwa mama akajua bibi amefariki. So akawa anapiga simu to my father. Simu haipokelewi na babangu hakuwa that kind of a person. So alivyopigiwa tena, ndani ya moyo wangu I heard a voice telling me your father is dead. I was like hell no. Niko mezani nasoma. Hell no. So my father mamangu akaniambia, no, mamangu akaniambia hebu jaribu kumpigia babako. Baadaye tena akapigiwa simu na mama yetu mdogo. Akamwambia dada, shemeji alivaa hivi, amepata ajali. So mama akapigia tena watu simu, mama ananiambia nije kule, kumbe baba Eliza amepata ajali. Ndio akamwambia no, ameumia tu kidogo. Kumbe babangu alikuwa amefariki hapo hapo. Kwa hiyo baadaye tena akaja yeye akaondoka kwamba aende hospitali. Mimi hata nguvu ya kwenda hospitali sikuwa nayo. Why? Because I loved my father. Nilikuwa na imagine labda amekatika miguu, katika mikono. Sasa kumuona kwenye ile maumivu I wasn't ready. Kwa hiyo nikamwambia mamangu, you just go, I'll remain here. Okay, nikawa naenda chumbani. Mama alivyoondoka mimi nikaenda chumbani kuomba. I'm praying, I see a picture, my father waving a hand. Na hapo hatujui kwamba baba amefariki. My father ana wave a hand, anamwambia mama watunze watoto. I don't know sasa hapa naomba nini tena. Nikampigia mtumishi mmoja nikamuelezea, akaniambia kama ameambiwa hajafariki yuko mzima then atapona. Nilirudi mezani kusoma. So I was totally confused. Nikarudi mezani kusoma.
Kwa mimi nikapiga after time kwamba saizi mama atakuwa amefika hospitali. Napiga simu, inapokelewa na mtu mwingine, naambia mwenye hii namba ana msiba. Hiyo babangu amefariki. So kile sauti niliyoisikia ilikuwa ni ya kweli. Nilivyoenda kwamba I see a picture of a person waving a hand, it was true. I went to my room and I said, God, sikuota wala you didn't show me any sign kwamba my father will die today. But sitaki kwenda kule kulia. Mimi nataka niende nikawatie moyo watu wanaolia. Hii sentence kwa haraka it doesn't make sense, right? I make sense. Sasa mimi sielewi nilikuwa na courage ya wapi. So nimeenda natoka nje vile ashafunga nyumba nini, kuna nyumba pembeni, nikawa namwambia mama mmoja, wadogo zangu wakija kutoka shule naomba utawaambia waje kule nyumbani kwa bibi kuna msiba. Na nimefariki baba. Baba yupi? I was like, my father. Huyu baba yako ndio. Mbona nimemuona tu kapita hapa sio muda. I was like, yeah, he's dead. So nikajiandaa mimi hata sielewi sheria za msiba kwa sababu at that time hatukuwa tumewahi kuexperience any kind of msiba mkubwa. Nikisema msiba mkubwa like msiba unaotuhusu. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa sijui the protocols kwamba ukifiwa, ukifika msibani sijui kaa ndani. Mimi I don't know. Nakaribia kwenye nyumba ya bibi yangu, nasikia watu wanasema, ah, ndo tunamsahau John hivi, you know? Babangu anaitwa John. So tunamsahau John. I was like, watu tu wananiangalia pale, nikaingia zangu ndani. Nilivyoingia ndani, nikaanza kulia. Mamangu ananiambia, nani anataka kusomesha sijui nini. I was like, nitasoma. Yani I don't know where the courage came from. Sikumbuki hata kama nililia that time. Na kitu kikubwa ambacho kilinifanya nisilie ni kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali mengi. Mimi na tatizo moja. Kama kitu kikini hit hapa zaidi ya hapa, yani moyoni kuliko kiakili, mimi nitakuwa siwezi kulia wala siwezi kuelezea the pain I feel, kwa sababu akili yangu ndio inakuwa active sana wakati huo na najiuliza maswali and I want to get the answers. Lakini kitu kikini hit hapa, hata without thinking naweza nikaanza kuonesha emotions zangu. So that was it. So nikawa najiuliza maswali. Kwa nini babangu afariki? Kwa nini afariki kifo alichofariki? Tatu, kwa nini afariki sasa hivi? Yani what is so special about now? At that time mimi sipati majibu yoyote. I'm just asking those questions and I wanted answers at that time. Kwa nini babangu afariki sasa hivi? What is so special about that time? Like God, tell me, like maybe nimefanya hivi, tell me why. I wanted to know the reasons. So baadaye hata friends zangu nikawa napewa majukumu like nenda kachukue nguo za babako nyumbani, sijui nini nini, picha sijui nini. Haya. Hata watu waliokuwa wameongozana na mimi kwenda kufuata hivyo vitu, I was like, yo, ingekuwa ni mimi nimefiwa, sijui ningekuwa naliaje. And I'm like, mimi sina cha kuexpress, like mimi nimetoka, mimi naelewa kwamba nimetoka nyumbani nimeomba Mungu, mimi sitaki kulia. Lakini it was more than that. So baadaye tumelia nini na nini, watu walikuwa wanakuja wanalia mpaka wa baba, for the first time naona baba amebebwa. Wanalia kwenye msiba babangu, watu wazima walikuwa wanalia. Jamani, watu yani yo, watu wanalia kwa uchungu. Mimi yani kingine kilichokuwa kinifanya at least nilie ni kuona wow, who was my father? Like watu wanalia yani sisi kwetu kwa mimi ninavyoona upande wa babangu si watu wa kulia sana, si wa hivyo. Tunaumia ndio, lakini si wa kulia vile, yani vile ya. Lakini watu walikuwa wanalia, I never saw people cry like that. So hivyo babangu was famous by the way. So tumezika babangu afariki Jumatatu, on Sunday mimi akili yangu nakwambia ilikuwa imevurugwa. I went to church. Napanda gari naenda kanisani, I feel like I'm dying next. You know, mimi ndo next in line. I have to die. I don't know why, lakini that is how I felt. So tumeenda baadaye hiyo time ilikuwa inakaribia Pasaka, siku ya Pasaka. Kwa hiyo ilikuwa kama ni alifariki kama before 2 weeks au 1 week na siku kadhaa kabla ya Pasaka. So mimi siku ya Alhamis ambayo ndio Ijumaa yake Pasaka, kama amekufa this week, the next week I think, mimi nikaaga Alhamis, mimi nenda nyumbani. We, sio babako afariki, unataka uondoke mapema hivyo ndio mfiwa. Nikasema no, nilikuwa na ratiba zangu za kufanya kwenye siku ya Ijumaa Kuu. Of course I had my timetables, things ambavyo nimeplan kufanya kwenye siku ya Ya nini inaitwa ya Juma Kuu. So I was like, mimi na plan zangu. Nikaenda nyumbani. Nilipofika cha kwanza nika pray, nikamwambia Mungu, this man has died. Has died. Sitaki sijui kumbukumbu, sijui yani sitaki yani mimi sitaki yani kutokewa, nasikia watu wanatokewa, sijui sitaki those drama, I don't want all of those. Sitaki, yani sitaki kabisa. He's dead is dead. Mkataba mimi na yeye umeishia pale tulivyomwaga mchanga udongo kwenye kaburi. It's over. Sitaki nothing kutoka kwa that man. He's dead now. Basi nikaenda mishe zangu, nikamwambia nyumba tu pale hivi, nikaenda mishe zangu. Baadaye msiba vile ulivyokuwa unaendelea kuisha, mamangu naye akajoin na wadogo zangu. Siku wote wamejoin, kuna siku mdogo wangu ananifuata, anatoka chumbani kwake usiku. Analia, ananiambia siwezi kulala. Kwa nini? Namuota baba. Na mdogo wangu wa kiume akaa anaogopa. Mamangu hawezi kulala chumbani kwake, anakuja kulala chumbani kwangu. So mimi pale yani ndo kama mimi ndo nina nguvu. Sijui nataka kama mimi ndo nina upako, ni kama ndo nina Mungu at that time. So walikuja wote wakalala chumbani kwangu. Wakaa nalala, baadaye nikaona mpaka lini? Nikaambiaje? From siku fulani nitaondoka chumbani kwangu. So that day nakumbuka niliamka saa 7 za usiku, 7 kamili niliweka alarm za usiku. Nilishika chumvi, niliombea, nikaanza kumwaga kwenye every room, like every room, chumbani kwa mamangu, chumbani kwa wadogo zangu, sebuleni, jikoni, chumbani kwangu, kila sehemu. Nikamwambia from tomorrow sitaki mtu alale chumbani kwangu. I want everyone go. Nataka kila mtu aondoke. So mama alikakaa kwanza. The day ambao hadi mama akasema saizi nadhani nataka nianze kulala mwenyewe. That is when mimi nilianza kupitia maumivu ambayo pengine watu, maumivu, hofu ambayo wengine walishapitia, walikuwa tayari kwenye process. Mimi ndo kama ndo kila kitu it's new now. Sasa the death ndo inakuwa real. Unajua ukifiwa ukiwa na watu kuna maumivu ambayo kama unasahau, ila ukikaa mwenyewe. Sasa pale ndo naanza kufeel the pain, the doubts, the question, fear, everything naanza kufeel at that time. Basi mpaka nakumbuka mimi I was so much affected by it kwa sababu ilini drive crazy for a long time. Kuna time nilikuwa namuota sana and nishaomba maombi yote, nishafanya vyote ambavyo niliweza at that time, mafundisho Mwakasege, vyote ambavyo niliweza at that time. Nilikuwa namuota sana sana kuliko kawaida. Yaani nahisi mimi ndo, yaani hata nikiota dogo zangu, mimi ndo nimeota ndoto ambazo siwezi hata kuzihesabu. Kwa hiyo kuna time pia nilikuwa affected, nilikuwa nahisi kama mwenyewe nakufa. Kuna sometimes I was battling the voice kwamba mimi nitakufa. Nikiwa shule, nilikuwa tayari niko form 5, so I was battling that voice. It was so strong in me kiasi kwamba sometimes nilikuwa sitaki kulala, nahisi kama nikilala tu nakufa. So nakumbuka that day mimi nilikuwa sio mtu wa kulala class, lakini that day niko kwenye kipindi cha history. Ilikuwa history 2. Nikasinzia, mwalimu akaniambia nenda kasimame nyuma kule nyuma darasa. I felt very bad, like kwa sababu it's not my behavior. Mimi sio mtu wa kulala class. And I thought like if only watu wangekuwa wanajua ninachopitia, siwezi kukisema kwa mtu. So that was it. And yeah. So the death affected me very much. Another thing ni, do I miss him? Yes, I do. I miss him very much. I wish angekuwepo ananiona. I don't have much, lakini vile ambavyo alikuwa na feel proud nikiwa nasoma, akiniona kama like that is my daughter. Nilikuwa namuona vile anavyojitambulisha kwa watu kwamba mimi ni mtoto wake. Yani you see how, yani sijui nisemaje, baba wanavyotambulisha watoto zao wakiwa proud. So I wish, sijui ninge experience nini ambavyo angekuwepo right now. Pengine, I don't know. I feel like angekuwepo maybe kungekuwa kuna bond. So do I miss him? Absolutely yes, 100 times. Yani na miss kichizi. Okay. So how did I deal with grief? Number one, mimi ambacho naweza nikwambia, so kupitia hii story, it's long, lakini nadhani unaweza ukaelewa what I was going through. Sasa how did I deal with it? Number one, accept the fact that huyo mtu amefariki. Whether unajua kwa nini kafariki au hujui. To my case, nilikuwa namuuliza Mungu, why now? Why it's so special about now? Umeelewa? So accept kwamba he has died or she has died. Kwa hiyo accept the fact, hii itakusaidia kuona kwamba okay, huyu mtu amekufa. Kwa sababu mimi naweza kusema at one point I was in denial, lakini accepting it inaweza kana ingefanya process ya mimi kuheal ingekuwa ni rahisi na pengine faster. Number 2, accept the pain and that you need help. Kubali kwamba unaumia na kwamba unahitaji msaada. Sio, unaelewa? Kubali kwamba unaumia na unahitaji msaada. What do I mean? Mimi nilikuwa nahisi mimi ndo stronger. You know? Mimi ndo stronger. And at that time nilikuwa siwezi kuonesha familia yangu kwamba ndo weaker, mimi ni weak, kwa sababu wao ndo walikuwa wanategemea mimi niwaombee, tegemea mimi ndo niwape encouragement. So accept kwamba I'm in pain. Mimi nilikuwa na deny pain. It's crazy. Wewe baada tu ya kufiwa kidogo unaweza kusema it is over with that person, sitaki kumfikiria tena. Yani like he was your enemy. No, he was my father. Sio, unaelewa? So accept the pain kwamba ninaumia. Hii itakuwa ndio inakuja kwenye point yangu namba 3 kwamba allow God to heal you. Mungu hawezi akakuheal katika pretense. Yaani una pretend kwamba haumii. Mungu hawezi akaheal wewe kupretend kwako. Ana heal the real you. The real you ni kwamba at this time nina doubts. At this time I don't know what to do. At this time nina questions. At this time God ninazo pain. Accepting the pain kwamba you need help itakusaidia kumruhusu Mungu afanye nini? Akuponye at that time. Na pia surrender to the seasons and pain. Like wewe usitaki kusema mimi ni strong, unaweza kupambana na pain. Pain zipo ili ziwe felt kwa sababu it's an emotion. You know, haudeal na any sort of kind of emotion kwa kuignore. Huwezi ukadeal na furaha kwa kuignore kwamba umefurahi. Huwezi ukadeal na kuumizwa kwa kuignore kwamba hujaumizwa. No, feel the pain. It's very important. Kama unalia, mimi I can advise people to cry. Wewe lia unavyoweza. Mimi nilikuwa siwezi kulia kabisa. Nilikuwa nikilia tu kidogo kama nakosa pumzi. So mimi nilikuwa siwezi kulia. Kwa lia kama unaweza, lia sana tu. Yaani ikiwezekana nilie hata kama ni siku 100, lia tu. Kwa sababu mimi naona ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu I didn't cry. Nadhani nimeanza kulia labda 2017, ile kilio kwamba I don't have a father. Nadhani ni 2017 mwishoni. Sababu babangu amefariki 2015 mwanzoni. Naanza kuwaza kulia and accepting kulia 2017 mwishoni. You can see how bad it was. Number 4, be honest with God. Kuwa mkweli kwa Mungu. Kuwa mkweli kwamba ask him questions. Why? What should I do? Mwambie vile unavyojisikia. Kama unajisikia hasira naye, mwambie. Yeye Mungu, kwani wewe sio mtu wa kwanza kudeal na mtu mwenye hasira duniani. You are not the first and you won't be the last. Kwa hiyo he knows how we feel. Bible says Jesus kupitia ubinadamu wetu, he knows pain zinavyomfanya mtu mwilini. He knows how we feel. So anaweza akaagree with us. Sio, unaelewa? So be honest with him. Usisi kama amekutupa sasa ndo ana hasira na wewe, yani hakupendi tena. Kuna mfano kama kuna mtu nimeona TikTok, sijajua imetokea nini, lakini tunaona hiyo video kwamba kafiwa nadhani na kakake au ni mdogo wake la wa kiume. So anasema kwamba yeye anajihisi sio God's favorite. Tell him. Yaani ukitaka kuzisolve mwenyewe kwa sababu tayari uko overwhelmed, you can't. Na sometimes kwenye at that time kwenye umeshafiliwa kama hivyo, it's hard mtu kuku encourage kwa sababu huyo mtu hafeel pain unaofeel wewe. Talk to him, he knows kwamba he knows how you feel. Usipretend kuona kwamba Mungu basi nisaidie, amna, kuwa honest with you. Kama ni kucry, kumlaumu, fanya vyote unavyoweza. Kwa mfano hata Habakuki ashaipeleka mbele za Mungu malalamiko yake. Habakuki 2 kama sikosei. Asa ngoja niende nikapeleke malalamiko yangu kwa Mungu nione atakachosema. Peleka malalamiko. Sawa? Kwa sababu gani anatujali sisi? Yuko tayari kutuhudumia, yuko tayari kutusikiliza. Yo, it's kind of sweating or something. Okay. So yuko tayari kutusikiliza. Ongea naye, zungumza naye. Sawa? Okay, another